Kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji, ni Kodi kwa Maendeleo, kipindi ambacho kinaandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, lengo kuu likiwa ni kukufahamisha nini Mamlaka ya Mapato inafanya kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa na ni huduma gani basi Mamlaka ya Mapato inatoa kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhakikisha wanalipa kodi bila wasiwasi wowote. Mimi ni Oliver Njunwa, karibu. Leo katika kipindi hiki tunazungumzia mashine za kielektroniki za kodi, yani EFDs. Mfumo wa kukusanya mapato ambao ulianzishwa mwaka 2010 na unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kwa walipa kodi ambao wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani mwaka 2010, walitakiwa kuanza kutumia mashine za EFDs. Kutokana na kufanikiwa kwa utekelezaji wa mfumo huu na walipa kodi waliosajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, Mamlaka ya Mapato Tanzania ikasambaza mfumo huu kwa walipa kodi ambao mauzo yao ghafi ni kuanzia milioni 14 na kuendelea. Katika kipindi hiki utajionea mwenyewe nini Mamlaka ya Mapato inafanya wakati wa utekelezaji wa mfumo huu wa kukusanya mapato kwa kutumia mashine za kielektroniki.
EFD ni Electronic Fiscal Device, ni mashine ambazo TRA wameagiza kwamba wafanyabiashara wazitumie ili kurekodi mauzo wanapokuwa wanauza vitu vyao. Kwa hiyo wanatoa risiti kwa kutumia zile mashine za EFD.
EFD machines hizi nazifahamu kwa namna mbili. Kwanza ni rekodi ya mfanyabiashara, ni nyaraka ambayo ni mahususi, whether wewe unaifanya biashara hiyo mwenyewe au umeweka mtu. Ile ni rekodi ambayo inakuwekea rekodi ya mahesabu yako ya siku. Kwa hiyo uhakika wa nini unachopata kwako na mfanyakazi wako upo. Pili, kwa upande wa serikali, kwa sababu nishakuwa tax consultant nyuma huko, mapato ya serikali yanapotea. Kwa sababu kuna mtu anauza maji pale nje, ukimuuliza unaona biashara ndogo sana, lakini kwa uhakika ukiweza kukeep record ile biashara unakuta karibu kila mtu anastahili kulipa kodi. Unanielewa? Kwamba rekodi za uhakika kwa ajili ya mapato zinapatikanika.
Mimi nafahamu maana yake kwamba sijawahi kumiliki mashine, lakini kuna rafiki yangu ambaye anafanya biashara Kariakoo. Kwa hiyo nimejifundisha kupitia yeye, maana yake amenielekeza wakati unatoa risiti baada ya kufunga mauzo jioni unazituma kule, maanake kwa wanapitia then wanakurudishia ripoti, maanake kuna makato ambayo yanafanyika. Katika yale makato pia kuna faida ya mwenye kuuza.
Walio wengi hawajajua hizi mashine kwamba zina faida gani. Kwa hiyo mngejitahidi kama hivi sasa mnavyofanya kwamba kutoa elimu, nadhani kila mtu angeelewa. Ndio maana mimi nimekuja haraka sana kupata mashine huku kwa sababu najua umuhimu wake na faida yake, ndio maana nimekuja huku. Kwa hiyo walio wengi ina maana hawajui faida hizi mashine. Japo wao wanadili kwenye cost, kwamba cost zake ziko juu nini, lakini advantage yake hawajui.
Mashine naziona ni nzuri kwa sababu kwanza uzuri wake kwamba zimechanganua baadhi ya maduka, mapato ambayo mnapata, inategemea wewe unapata mapato ya kiasi gani na unapaswa kutumia mashine zile, na wale mapato ya kati nao wanaweza kutoa tu. Ni nzuri, zinasaidia nchi yetu kupata mapato tofauti na miaka ya nyuma.
Mashine ni sahihi, imeshatoa faida mbili. Mwenyewe record inakuwa ni perfect whether you are there or not, na pili, kwa upande wa serikali inapata uhakika wa mapato.
Hata kama unataka kukisia taifa lina income gani, total income for the nation, you can sum that from kutoka EFD. Kwa hiyo record ya muhimu mno.
Umuhimu wa mashine, sehemu ya kwanza kwamba inadhibiti ujanja ujanja. Ushaelewa? Na kama nchi, maana yake kwamba hakuna nchi yote duniani ambayo inaweza ikajiendesha bila uchumi wake kuimarika. Tunahitaji kuwa na uchumi hata angalau saizi ya kati, ili serikali iweze kumudu majukumu ya wananchi.
Mtazamaji, wakati wananchi wakizungumza hayo, inaonekana ya wazi kwamba mfumo wa kutumia mashine za EFD kulipa kodi ni swala muhimu mno kwa maendeleo ya nchi. Lakini ni vyema kumsikia meneja wa mashine za EFD, mashine za kulipa kodi, ana lipi la kusema kuhusiana na mashine hizi.
Mfumo wa EFDs ulianza mwaka 2010 hapa nchini, na wakati tunaanza tulianza na wafanyabiashara wachache waliosajiliwa kutoza kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo wakati tunapoanzisha huo mfumo tuliona tuanze na wachache kwa nia ya kwamba tuweze kuufahamu vizuri, ni ili kusudi huko mbeleni tunapokwenda kuupanua tuwe tumeshafahamu matatizo yapi, tuweze kutafutia ufumbuzi wake kabla ya kuingiza wafanyabiashara wote. Kwa hiyo tulianza na wafanyabiashara watoza kodi ya ongezeko la thamani mwaka 2010. Baada ya miaka mitatu mwaka 2013 ndio tukaanzisha kwa ajili ya wafanyabiashara waliobaki ambao hawatozi kodi ya ongezeko la thamani. Sasa kwa wafanyabiashara ambao ni wale wasiotoza kodi ya ongezeko la thamani kuna kiwango cha wanaostahili kuwa na mashine za EFD. Na kiwango hicho ni mauzo yasiyopungua milioni 14 kwa mwaka. Tumeweka hivyo kwa msingi ya kwamba tuwe na wafanyabiashara ambao tunaweza tukawasimamia vizuri na watu ambao wana uwezo wa kuweza kutunza kumbukumbu. Na ukizingatia kwamba kuna wafanyabiashara wengine ambao hata makazi maalum. Kwa hiyo ndio sababu hata kama unafanya biashara mauzo makubwa ni vigumu hata kukuingiza kwenye kumbukumbu. Kwa mfano mama ntilie wanahamahama. Kwa hiyo hao moja kwa moja ilisemekana kwamba hawana haja kuwa lazimika kuwa na mashine za EFD. Lakini wafanyabiashara waliobaki ambao wana mauzo kuanzia milioni 14 na kwenda juu wanatakiwa wawe na mashine za EFD. Na milioni 14 ni mauzo ghafi, mauzo ambayo bado hujakokotoa kutoa gharama na kupata faida, ni mauzo ambayo ya jumla. Kwa hiyo na mauzo yanayofikia milioni 14 na kuendelea unatakiwa kuwa na mashine ya EFD. Kwa hiyo mpaka sasa tulikuwa tumelenga kuanza na wafanyabiashara wapatao 200,000 kati ya kahawa ambao wanauza ambao hawakusaidia kutoza kodi ya ongezeko la thamani. Hiyo ndio kwa lengo letu la kuanza nao, lakini ya kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anakuwa na mashine hiyo, kwa sababu mashine hii kazi yake kubwa ni kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo inarahisisha utunzaji wa kumbukumbu, inarahisisha kujua umefanyaje, umeuza nini, inarahisisha utoaji wa risiti.
Lipo swali linajitokeza hapa la je, kuna utofauti wowote wa mashine hizi za EFD?
Mashine za EFD wakati tunaanza mwaka 2010, wakati tumeanza na watu wa VAT, tulikuwa na mashine za aina tatu. Mashine hizi, moja ni mashine inaitwa ETR, Electronic Tax Register. Mashine hii ni ya kawaida tu, ukiangalia kwa macho unaweza kufikiri kama ni calculator. Hii mashine inatumika na wafanyabiashara ambao hawana mfumo wa kiuhasibu katika kazi zao. Mashine hii inatumika mahali popote, unaweza ukatembea nayo, unaweza kufanya mahali popote. Kwa hiyo hii inafanya kwa wafanyabiashara wenye biashara za kawaida ambazo sio biashara kubwa zenye kuhitaji milango mingi ya kutolea mauzo. Na aina ya pili ya mashine hizo ni mashine inayoitwa Electronic Physical Printer. Mashine hii inatumika kwa wafanyabiashara wenye biashara kubwa kama supermarket, kwa kwenye mahoteli, kwa sababu hizi zinatumika kuunganisha na mifumo ya cash register za kawaida ambazo na mtu anakuwa nayo. Kwa mfano ukienda kwenye mahoteli anakuwa na cash register ambayo anapokelea malipo. Sasa na outlet kama 3, 4, 5. Na kwenye supermarket ni vivyo hivyo, wanakuwa na cash register ambayo wanatolewa wakati unapotoka kwenye supermarket. Kwa hiyo hizi cash register, hizi FD, EFP ambazo tunaita electronic physical printer, tunakwenda kuziunganisha na zile mifumo yao walionayo. Kwa hiyo receipt inapotoka inatoka ikiwa katika ikiwa ya EFD, lakini tayari imesha capture information zote kutoka katika mifumo waliokuwa nayo. Aina ya tatu ni mashine inaitwa ESD. Hii inaitwa Electronic Signature Device. Mashine hii ni kwa watu ambao ni mifumo ya kiuhasibu, ambao wanatengeneza hesabu, wanatengeneza process za malipo kuanzia invoice mpaka receipt inatoka kwenye mfumo wa kikompyuta. Kwa hiyo tunachofanya na mashine hii, hii mashine haitumii roll kama hizi zingine ambazo zinatumia roll. Hii mashine inakwenda kuweka sahihi kwenye document za huyo ambaye anafanya biashara. Ina maana kinachofanyika pale, mashine inaunganishwa kwenye mfumo wake, na wakati anapotoa invoice au receipt kutokana na mfumo aliokuwa nao tangu siku za awali, hiyo receipt ambayo ni ya kwake tangu awali, au invoice ambayo tangu kwa anatumia hiyo, inapata saini ambayo inathibitisha kwamba sasa information zilizopo katika ile receipt au katika ile invoice zimekuwa captured katika system na kuingiza katika server ya TRA. Hizo ndio tulizoanza nazo.
Sasa baada ya kuwa tumeendelea, tulipokuja kuanza awamu ya pili, tulikuwa tumeshafanya tafiti na kuangalia kwamba tunaweza tukaboresha. Na uboreshaji wenyewe ni kwamba tumekuwa sasa na mashine nyingine ambayo ina uwezo wa kutoa taarifa sehemu mbili. Mashine hii inatumika na watu ambao wana bill of change. Mashine hii na yenyewe inaitwa electronic fiscal printer. Inatumika kutoa taarifa BOT, at the same time inatoa taarifa TRA. Huyu muuza pesa na mnunuzi wa pesa anapotoa receipt, that moment anapotoa receipt, taarifa ile inakwenda moja kwa moja Benki Kuu. Kwa hiyo muda ule benki kuu inatambua kama Mkandara duka fulani Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe ameuza dola 200 kwa shilingi 1000 kwa mfano. Halafu jioni mashine hii inatoa summary report ya mauzo TRA katika server ya TRA. Hiyo ni awamu baada ya awamu ya pili, baada ya kufanya utafiti na kuona kwamba tunaweza tukapata mashine zenye uwezo wa kutoa taarifa mara mbili au sehemu mbili kwa wakati tofauti tofauti. Baadaye utafiti uliendelea na sasa tumefikia hatua ambayo kuna mashine za kufunga na pampu za mafuta. Mashine hii inaitwa physical fuel pump printer. Physical fuel pump printer hii inaunganishwa moja kwa moja na pampu ya mafuta. Na hii tumeianza sasa hivi ni kama miaka miwili karibu imefikia tangu tumeanza kuzifunga hizo mashine. Hii ni kwamba mwenye kituo cha mafuta anakuwa ana pampu zake na zile pampu zina mfumo wake. Kwa hiyo kinachofanyika, hii mashine inaunganishwa moja kwa moja kwenye pampu. Kwa hiyo huyu muuzaji mafuta anaponyanyua nozo au ule mdomo wa kutolea mafuta, mashine inaanza kuhesabu, na anapomaliza kuweka mafuta kwenye chombo au kwenye gari au kwenye chombo chochote, akirudisha nozo mahali pake, na ile tayari mashine inakuwa imeshahesabu, imecapture kiasi cha mafuta yaliyouzwa na inatoa receipt automatic. Umeichukua au kuichukua, lakini inatoa receipt automatic. Na uzuri wa mashine hii, inapotokea kwamba labda printer ile ya kutoa receipt labda imekorofisha, still bado hizo information zinakuwa captured, hakuna kinachopotea. Baada ukirudisha mashine ile ya kutoa receipt, inakuwa ina upload mauzo yote yaliyofanyika wakati mashine ile ya print ilikuwa haipo. Kwa hiyo hakuna kinachopotea.
Kwa maelezo ya meneja wa mashine za EFD Bwana Mkandara, inaonekana wazi kumekuwepo na matumizi ya mashine za kulipia kodi zaidi ya miaka 6 sasa. Je, mwitikio wa wananchi ukoje kulingana na juhudi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha mashine hizi zinapatikana kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla?
Na mpaka tunapozungumza sasa hivi wameshaongezeka, kwa sababu ile mashine zimesaidia hata kuongeza idadi ya wafanyabiashara wanaotoza kodi ya ongezeko la thamani. Tunapozungumza sasa hivi tuna wafanyabiashara karibu 25,000 na zaidi ya 23,000 wana mashine. Kwa hiyo inaonyesha mwitikio ulikuwa ni mzuri. Awamu ya pili tulipoanza ilileta kidogo mgogoro, hasa kipindi cha mwanzo kabisa mwaka 13 14 kulikuwa na hali ya kusuasua. Wafanyabiashara wengi walikuwa wanasita kuzitumia hizi mashine, wengi walikuwa wanasita kuzinunua. Lakini katika kipindi cha miezi kama 6 sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa, umeongezeka.
Je, mwitikio kutoka kwa wafanyabiashara ukoje hasa baada ya kuwepo kwa nguvu kubwa kutoka serikalini kuhakikisha mashine zinatumiwa na wafanyabiashara? Na je, inapotokea kwamba mashine ya EFD imeharibika au kuwa na tatizo lenye kuzuia utendaji kazi, jukumu la utengenezaji wa mashine hizi ni la nani?
Nimesema hapo awali kwamba wakati tunaanza tulifanya utafiti tujue mashine ipi inatufaa kwa Tanzania. Na baada ya kufanya utafiti tulitoka na mashine ya aina yetu. Kwa hiyo tutengeneza viwango tunavyovihitaji. Baada ya kutengeneza viwango, hatukuweza kupata mashine hiyo kwenye shelf au kwenye duka lolote. Kwa hiyo tulichofanya, tulitangaza tenda ya kimataifa. Tukapata watengenezaji ambao walikuwa tayari kutengeneza mashine zenye viwango hivyo tulivyovihitaji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba huyu manufacturer akishapata, tulipomaliza kumpa orodha ya wasambazaji, yeye akawa anapokea order kutoka kwa wasambazaji ni kiasi gani mashine wanahitaji na kiasi aina gani za mashine wanazohitaji. Akishazitengeneza anatunotify sisi kwa njia ya mtandao kwamba Dar es Salaam msambazaji fulani ameomba mashine labda 100, nimemtengeneza mashine 100 za aina fulani, na anatupa na serial number ya mashine zile. Kwa hiyo serial number inakuja kwenye system yetu, tunainua kwamba katika mwezi huu manufacturer fulani amemuuzia supplier fulani mashine 100 zenye serial number kuanzia namba fulani mpaka namba fulani. Sasa huyo manufacturer akishazipokea zile mashine analeta kwetu tuzikague na kujiridhisha kwamba zinafikia vile viwango tulivyoviweka. Tukishajiridhisha tunaziruhusu kwamba zinaweza zikauzwa. Sasa anapoziuza huyu supplier anapaswa atuombe sisi tuzisajili kwa ajili ya kutumika. Anatuomba kitu kinaitwa UIN, Users Identification Number. Akishatuomba tunaisajili ile mashine. Tukishaisajili Sasa ndio inaweza kuuzwa kwa mtu ambaye amemuombea, maana anapotuomba anatupa jina la anayetaka kumuuzia, anwani yake, TIN namba yake. Then tunaisajili kwa anwani ile na kwa TIN namba ile. Huyu msambazaji sasa ana wajibu sasa wa kuenda kuiuisha ile mashine iweze kufanya kazi na kuiunganisha na mfumo wetu wa EFDMS ambao ndio unapokea taarifa za mashine hizo. Akishaiuisha, akishaiunganisha, then anamuingizia bidhaa anazouza huyu bwana kwenye ile mashine. Kwa sababu ile mashine ina uwezo wa kupokea majina ya bidhaa mpaka 300,000. Kwa hiyo majina ya bidhaa anazouza kwenye ile mashine. Sasa huyu supplier ndiye ana wajibu sasa kutrain watu wake wa huyu mtumiaji wa ile mashine. Anawafundisha jinsi watakavyoitumia, jinsi watakavyotuma zaidi ripoti, na watakuja kwa sababu na tatizo la kawaida, jinsi watakaweza kutatua hilo tatizo la kawaida. Na hivyo akishamaliza kuwafundisha, wanaingia mkataba wa huduma baada ya mauzo. Na huu mkataba unamsaidia kutaka kufanya matengenezo au kufanya matunzo ya ile mashine wakati ikiwa katika matumizi na huyo mtumiaji.
Baada ya kumsikia meneja ambaye anahusika na mashine za kielektroniki za kodi, sasa tumuone meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kinondoni akielezea mwitikio wa wafanyabiashara kuchukua bure mashine za kielektroniki.
Tulianza hili zoezi tarehe 1 Juni. Kwa mara ya kwanza mwitikio haukuwa mzuri, na tukawa na watu kama watatu, wanne, watano kwa siku. Baadaye tukaona kwamba tuchukue hatua zaidi. Kwa hiyo tulichofanya, tukatuma vijana mtaani kuwapa hamasa kwamba ikifika tarehe 30 Juni kama mtu hujachukua mashine then tutakutoza fine. Na unajua Watanzania mara nyingi wamezoea tarehe za mwisho. Kwa hiyo baada ya kutoa ile changamoto watu wakaanza kujitokeza sasa. Kwa hiyo imejitokeza, tukawa tunapata watu 15, 20, 80. Kuna siku moja tulifika watu 150 kwa siku. Kwa hiyo kidogo hapo katikati tukawa tumepiki, watu wakawa wamejitokeza kwa wingi. Na mpaka sasa hivi tunapoongea tumeshatoa mashine 820. Kwa hiyo zoezi sio baya sana, sio baya, ingawa bado lile lengo letu halijatimizwa. Sisi tuna lengo la kutoa mashine 2000. Wasio na uwezo tumewatenga ambao ni wenye pato kati ya milioni 14 mpaka 20.
Mtazamaji, tuko hapa katika kampuni ya Pergamon ambao wenyewe wamepewa ridhaa na TRA ya kusambaza hizi mashine. Niko na dada hapa ameshikilia mashine. Hebu tuambie jina lako na kwa nini uko hapa na mashine yako?
Mimi naitwa Glory Mringo, natokea Mbezi Garden Hotel, na mashine yangu ilikuwa na tatizo toka asubuhi. Kwa hiyo nikaamua kuileta hapa Pergamon na wameichunguza, wameelewa tatizo, wameishughulikia na kunirudishia.
Tuna aina tofauti tofauti za mashine. Ndio mfanyabiashara tunamuuliza aina yake ya biashara anayofanya, na tunamuonyesha mashine zetu zinazofanya kazi, na yeye atavutiwa na mashine zile tulizomuonyesha. Halafu baada ya hapo tutampatia matumizi, jinsi ya kutumia, na tutakuwa pamoja naye kwenye kumsapoti na kumhakikishia mashine yake muda wote inafanya kazi, kuanzia mwanzo wa mafundisho mpaka hapo kwenye hitilafu yoyote atakapojitokeza, tutakuwa tayari kumsapoti.
Mamlaka ya Mapato Tanzania imefanya mambo kadhaa katika kuhamasisha wananchi kudai risiti. La kwanza, tunatoa elimu kwa njia mbalimbali. Mfano, tunapoenda katika maeneo ambapo wananchi wapo, kama Tunapoenda kwenye semina mbalimbali, tunawahamasisha wawe na mwamko wa kudai risiti, kwa sababu hata kama mtu ni mfanyabiashara, lakini na yeye ni mteja sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawahamasisha sio tu kutoa risiti wafanyabiashara, lakini pia kudai risiti, kwa sababu manunuzi ya mmoja ni mauzo ya mwingine. Lakini zaidi ya hapo, tunafanya vipindi katika vyombo vya habari kama runinga kama tunavyofanya sasa hivi, lakini vile kwenye vyombo vingine vya habari kama redio, tunatoa machapisho mbalimbali, lakini vile vile tunatumia makundi mengine maalum. Kwa mfano, tunatumia makundi kama ya washauri wa kodi ambao ni wahasibu, kwa sababu wahasibu maeneo mbalimbali na wenyewe ni chachu katika kudai risiti, kwa sababu wao ndio wanakokotoa hesabu kama ni za makampuni au kwa ajili ya wafanyabiashara na maeneo mengine. Kwa hiyo wenyewe kwa namna moja au nyingine wanahamasisha ulipaji au kudai risiti. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya ni kushirikisha makundi mengine kama ya wanafunzi. Tunajua wanafunzi mashuleni kupitia vilabu vya kodi au wenye vyuo vya elimu ya juu, na wenyewe ni chachu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wao wakielewa basi wanawahamasisha wazazi wao, lakini na wenyewe wanafanya manunuzi mbalimbali. Kwa hivyo na wanaweza kuhamasisha wananchi kwa namna moja au nyingine. Ndio maana kila mwaka mara moja tunafanya mashindano, na katika mashindano hayo yanakuwepo mada ikiwemo mada ya kudai risiti kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kudai risiti. Tunashiriki kwenye maonyesho mbalimbali, kwa mfano ya Sabasaba, ya Nane Nane, lakini kuna maonyesho ya vikundi vya wajasiriamali kama wala wajasiriamali wanahusika na biashara ndogo ndogo, wa jua kali wale, lakini kuna makundi mengine madogo madogo ambayo yanashiriki maeneo mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi. Wakati mwingine tunatumia pia magazeti kwa kutoa maelezo au taarifa mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wajue kwamba kuna umuhimu wa kudai risiti, na risiti ile ina sehemu ambayo inachangia katika kodi ambayo mfanyabiashara anapaswa kulipa, kwa sababu kama usipopewa risiti maana yake ni kwamba mauzo hayo hayatakuwa sehemu ya mauzo ambayo yatapigiwa hesabu. Serikali pia imechukua nafasi yake kwa kutunga katika sheria ya fedha ya mwaka 2016 kama ambavyo tulisikia Mheshimiwa Waziri alivyoisoma bungeni mwaka huu wa fedha, imetungwa kabisa sheria. Tumeona kwamba upande mmoja wa watu kutoa risiti umefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana, lakini ikaonekana kwamba wananchi kwa ujumla hawakuwa na mwamko wa kudai risiti. Kwa hiyo zaidi ya kuhamasisha, pia ipo sheria imewekwa ambayo inamlazimu anayenunua bidhaa kudai risiti kwa kila manunuzi anayoyafanya.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Kodi kwa Maendeleo. Leo mada yetu ilihusu utekelezaji wa mfumo wa mashine za kielektroniki ambao unatekelezwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sina shaka umefaidika na mengi ambayo yamezungumzwa katika kipindi chetu hiki cha Kodi kwa Maendeleo. Usikose kujiunga nami juma lijalo, muda na wakati kama huu, katika kipindi kingine cha Kodi kwa Maendeleo. Ukiwa na maoni au maswali, tafadhali wasiliana na kituo chetu cha huduma kwa wateja. Naitwa Oliver Njunwa na kuaga nikisema dai risiti kila unaponunua bidhaa.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa.